Shalom shalom, watu wa Mungu, niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza neno lake, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ningependa jambo hili tulizingatie ili liweze kutusaidia kwenye safari yetu ya kumpendeza Yesu, kuishi maisha ya furaha, lakini pia kuchuchumilia maisha yetu ya baadaye. Neno la leo tunalitoa kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari ule wa 6 mpaka 13. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 6 unakuambia kwamba umtafute Bwana maadamu anapatikana na umwite maadamu yu karibu. Mstari wa 7 unasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo kumbe mawazo ya Yesu Kristo anayotuambia hapa ni kwamba mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, aanze kutenda haki. Kwa ishu hapa ni kumrudia Bwana ili atusamehe na aturejeshe kwa Mungu wetu, naye atatusamehe kabisa. Kumbe hakuna namna yoyote ambavyo tunaweza kusamehewa tusipomrejea Bwana. Lakini pia tutaweza kusamehewa tukiziacha njia zetu mbaya na kuwa tayari kufata haki. Mstari wa 8 anakuambia, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa sisi tunaweza tuwaze ya kwetu, lakini mawazo yake si mawazo yetu na njia zake si njia zetu. Mstari wa 9 anatuambia, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa lazima tujue, tunapokuwa na mawazo, lazima tusije tukawa mawazo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Wazo lolote ambalo linampinga Mungu, wazo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo wazo litahukumiwa. Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye anachunguza mioyo na kujaribu viuno. Ana uwezo wa kuingia kwenye fikra, mawazo, hata kabla ya kunena, kuwaza, kufikiri, kutenda, kutamka. Yeye anakuwa ameshajua nia ya moyo wako, kwa sababu Mungu alimweka Roho ndani ya moyo wetu ili awe ni taa na nuru ya kuchunguza, kumulika na kujua kile tunachokiwaza hata kabla ya kukiwaza, kujua kile tunachotaka kutamka hata kabla ya kutamka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia, kabla ya kuomba nitakuwa nimesha jibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Lakini mstari wa 10 anakuambia hivi kwamba maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Lazima tuamini kwamba neno la Bwana linapotoka halirudi bure. Neno la Bwana linapatikana kwenye maandiko. Maandiko yapo kwenye Biblia. Leo tukijifunza kupenda kusoma Biblia, kuiamini na kutembea kama maandiko yanavyosema, maneno yale hayatoacha kutunywesha, hayatoacha kutubadilisha, hayatoacha kutuhuisha, hayatoacha kuziondoa njia zetu na nia zetu mbaya, ili tumrudie Bwana ili aturehemu. Ndio maana mstari wa 12 anakuambia hivi kwamba maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga magofi. Lazima tuamini kwamba tunapotembea katika njia ya Mungu, tukaliamini neno lake, tukawa tayari kuliishi na kulitafakari na kutokuwa na maswali juu yake, hapo ndipo tutaongozwa kwa amani, Lakini pia vilima na milima vitatoa nyimbo, na hapo miti itapiga makofi. Lazima tujue Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuamuru chochote. Mungu ambaye ameumba chochote kilichopo hapa duniani, aliyekuumba akakuweka hapa duniani, anaweza kuamuru chochote muda wowote, saa yoyote, kwa sababu Mungu ni omnipresent, ni omnipotent na omniscience. Ina maana yuko mahali popote, muda wowote, saa yoyote. Mungu ni Mungu ambaye ni zaidi ya kitu chochote, naye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tunaangalia mstari wa 13 na mwisho, anakuambia badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mibirigi mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Lazima tujue kwamba Mungu anaweza kubadilisha matatizo yako kuwa furaha, kwa sababu mchongoma ni jambo ambalo au ni mti ambao una miiba, lakini misonobari ni miti ambayo haina miiba. Kwa anaweza kubadili hali yako mbaya kuwa nzuri, lakini pia anaweza kubadili mibirigi kuwa mihadesi. Ina maana kitu kisichofaa kuwa kitu kinachofaa, na anakuambia hivi kwamba jambo hili litakuwa la kumpatia jina. Ina maana Mungu anapokubadilisha, Mungu anapokuhuisha, Mungu anapokufanya kiumbe kipya, Mungu anapokupa matokeo mazuri badala ya mabaya, Mungu anapokusamehe ulipokosea na kukurudisha kwenye uwepo wake, ina maana hilo ni jambo la kumpatia jina ili ujue kwamba Mungu anaweza mambo yote. Nataka nikwambie rafiki yangu, hujamtafuta Yesu na bado uko mbali na Yesu. Unajichelewesha kwa sababu safari ya maisha hapa duniani ni muda tu kitambo Yesu anakuja. Kwa lazima tufikie hatua turudi kwenye misingi. Mambo ya hapa duniani ni ubatili kama haujui Yesu. Maisha yako hayana maana kama hauna Yesu, kwa sababu hatujazaliwa kula, kusoma, kulipa bili na mwisho wa mwisho kufa. Lakini maisha yetu yana maana pale tunapomtumikia Mungu, kwa sababu tunapomtumikia Mungu tunaandaa njia njema kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kila mwanadamu hapa duniani mwisho wa mwisho atahukumiwa. Kwa yule anayeamini aliyekwisha mpokea Yesu, atahukumiwa kwa matendo yake, atahukumiwa kwa ile kazi aliyoifanya. Lakini yule mtu ambaye hajamjua Mungu atahukumiwa kwa sababu ya kuikataa Injili. Maisha yako hakuna namna tutaikwepa hukumu, lakini hukumu ya Mungu ni ya haki, kwa sababu itatuhukumu kulingana na yale tuliyoyafanya hapa duniani. Umepewa uhai hapa duniani. Hichi ni kipimo cha kukupitisha kwamba je, unaweza kumkiri Yesu Kristo baada ya kukupa uhai, baada ya kukupa uhuru wa kufanya chochote hapa duniani, baada ya kukupa uhuru wa kuchagua njia. Sasa Mungu ametupa njia na tuchague sisi, tuchague aidha njia pana au njia nyembamba. Lakini pia akatupa bahati ya kupata mwili, kupata nafsi, kupata roho. Ndani ya nafsi kuna maamuzi. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo wa kuamua, aidha tumfate shetani au tumfate Mungu. Lakini mwisho wa mwisho, anayekataa Yesu Kristo hukumu yake iko pale pale. Leo lazima turudi kwenye misingi, tumpende Yesu kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.